Familia ya Stephen Ngota Anjere, huyu akiwa ni mwanajeshi wa KDF mzaliwa wa kijiji cha Sakali, hiki kiko katika kaunti ya Kakamega, imo katika hali ya wasiwasi kwa kutojua hali ya mtoto wao aliko. Jamaa zake wanadai kuwa tangu Ijumaa wiki iliyopita hawajapata habari zozote kutoka kwa serikali na maafisa wa KDF licha ya kuwapigia simu mara kwa mara. Mwanahabari Dorcas Wangira anaarifu kutoka magharibi mwa Kenya.
Tangu utotoni, Stephen Ngota Anjere alikuwa na azma ya kuwa mwanajeshi na kuilinda nchi yake, azma aliyoifikia mwaka wa 2010. Alikuwemo mwaka wa 2012 jeshi la Kenya KDF lilipopata ushindi Kismayo, ushindi aliyojivunia Anjere. Mwaka jana Anjere alishika doria na wenzake hapo Mandera. Mchumba wake Gloria Cheprotich aliyekuwa wa mwisho kuwasiliana naye Alhamisi wiki jana asema kuwa mara kwa mara Stephen aliona ni heri awe Somalia kuliko nchini.
In border it is very risky. So akaniambia, but tunajikaza tu. Tunaamini we have so many wenye wamepotelea msituni, na sijui kama wanasaidiwa.
Hatimaye Anjere alivuka mpaka na wenzake, aliwasiliana na jamaa zake, lakini baada ya shambulizi ya Ijumaa ya wanamgambo wa Al-Shabab hajasikika tena. Familia haifahamu aliko, kama bado yu hai au la. Wasema walikuwa wanapanga kwenda kutoa mahari na kumposa rasmi mchumba wake. Mwaka wa 2014 hawakuweza kufanikiwa. Babake asema amejaribu kupata habari kuhusu mwanawe tangu Ijumaa na hawajafanikiwa.
Went to Moi Barracks in Eldoret. There was no any information. And then they put some lines on TV. When you call, they either pick or they don't pick. And if they pick, they don't give you any substantial information. We are undergoing a lot of agony and a lot of problems and a lot of trouble. My plea to the government is to give us the information where our sons are.
Mamake ashindwa kustahimili uchungu wake, anaimani kuwa mwanawe bado yu hai.
Kwa ndege. Nikaona tunaona Steve pengine atashuka hako. Nikaona hashuki. Steve siaoneko. Sianihurumieko tu mimi. Sasa mimi nitaenda huko. Waseme mimi niende kutafutako mwenyewe namjua. Mimi ndio najua yeye, pengine wawezi.
Dorcas Wangira, KTN News, Kakamega.